Asifiwe. Nguvu ya ulimi ndio somo langu ambalo nakwenda kusimamia. Bwana asifiwe sana. Tunapozungumza habari ya nguvu ya ulimi, ulimi unaweza kusababisha mambo ya matokeo mazuri juu ya maisha, lakini pia huo ulimi unaweza kusababisha kuharibikiwa katika maisha. Tunayo mifano mingi ambayo ndoa zimeharibika kutokana na ulimi, lakini pia ulimi unaweza ukakupeleka mahali pazuri kutokana ulivyotumia ule ulimi. Kwa hiyo ndio maana somo langu wakati ninamuuliza Roho Mtakatifu kwamba niseme nini na wana wa Mungu, niseme nini na watu wa Mungu, Mungu akanipatia neno ili kwamba nenda ukaseme habari ya nguvu ya ulimi. Sema amen. Basi moja kwa moja twende kwenye neno la kuanzia somo letu kutoka kwenye kitabu cha Yakobo ile sura ya 3, utasoma mstari wa 6 na utasoma na mstari wa 8. Yakobo 3:6 na 8.
Soma kwa jina la Yesu.
Amen.
Nao ulimi ni moto ule ulimwengu wa uovu. Ule ulimi umewekwa katika viungo vyetu, nao ndio utiao mwili wote unajisi. Huwasha moto, hufululiza na hufululiza mfululizo wa maumbile, nao huwasha moto wa jehanamu.
8
Maana niendelee saba
8. Bali ulimi
mstari wa 8. Bali ulimi hakuna awezaye kuufunga, ni uovu.
kuufuga.
Narudia, bali ulimi hakuna awezaye kuufuga, ni uovu usiotulia, umejaa sumu iletayo mauti.
Tuombe. Baba, katika jina lako Yesu, tunalitukuza jina lako, tunalihimidi jina lako. Tufundishe Roho Mtakatifu tuweze kuelewa, tuweze kutumia huu ulimi kwa faida wala si kwa hasara. Ni katika jina lako Yesu Kristo nikiomba na kushukuru, amen. Somo langu linahusu ulimi. Nimekwambia nguvu ya ulimi. Ulimi unaweza ukautumia kwa faida, ukaleta faida katika maisha yako, lakini pia huo ulimi unaweza ukautumia ukaleta madhara, ukaharibikiwa kupitia huo ulimi. Tuliposoma mahali hapa kwenye Yakobo 3 ule mstari wa 6, kuanzia ule mstari wa 6, Biblia inasema na ulimi ni moto, kwamba ulimi ni moto. Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Ule ulimwengu wa uovu, ule ulimi umewekwa katika viungo vyetu, nao ndio utiao mwili wote unajisi. Sikia ulimi ulivyo na nguvu, kwamba ulimi unatia mwili wote unajisi. Ni kiungo kidogo, lakini kinaweza kutia mwili wote unajisi. Usipoutumia vizuri ulimi, unaweza kukakuweka mahali pabaya. Ulimi usipoutumia vizuri, unaweza kukupeleka jehanamu. Ulimi usipoutumia vizuri, unaweza kuharibu ndoa yako. Ulimi usipoutumia vizuri, unaweza ukakufukuzisha kazi. Ulimi usipoweka vizuri, unaweza ukafukuzwa shule. Kwa hiyo ulimi lazima uwe makini sana kutumia ulimi. Sema amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwenye ule mstari wa 8 Biblia inasema bali ulimi hakuna Awezaye kuufuga. Watu wanaweza kufuga